Kwa mara nyingine tena Mange Kimambi pamoja na Zuchu wameingia katika vita vya maneno. Alianza Mange baada ya kuwa ameweka kile ambacho Zuchu amekiandika kumwacha Diamond Platnumz. Alichokifanya ni ku screenshot ile caption yake kwenye Instagram, halafu akaanza kwa kuandika, we naye hebu tuache, umwache Dai halafu uishije kwenye hii dunia? Huna ujanja huo. Yaani wewe kuachana na Dai ni siku Dai atoke public na demu mwingine, yani hapo ndo utakubali kuachana, ila hata umfumanie na mama yako mzazi umwache huyo. Jamani, King'ang'a hana issue huyo, anatafuta kiki, mpeni wiki tu kanajirudisha tena kwa machozi LOL. Uondoke kwa Dai kukakonde ka mwenzio Bitux. Huoni mastaa wenzio wanavyohangaika kulea vimario? Hakuna wanaume bongo, wesi unaona vitoto vizuri kama haviendi choo kina Paula, ila wamekosa wanaume wa maana, wameishia kuzalishwa na kina Mario. Sasa we mwenzangu na mie kijuso, tutaishia kwa Harmorapa. We hapo kwa Dai tutakutoa kwenye machela. Manyimbo yenu we na bwana wako yamebuma sababu ya da, sasa mnatafuta attention, pumbavu. Sasa huo ujumbe alianza Mange, alafu Zuchu amekuja kumjibu usiku mida saa 6 hivi kupitia Insta story, ambapo Zuchu ameandika akiambatanisha ujumbe wake na wimbo wa mama yake Khadija Kopa unaitwa Wigi Linawasha. Alafu akamtagi hapa Mange Kimambi, kama kaweza kukuacha wewe mwanao wa kumzaa, vipi nishindwe mie kwa mtu tuliyekutana naye ukubwani? Navyo kujua huko utadadarika kama bisi dawigi. Pointi ya Zuchu anamwambia Mange kwamba kama Mange yeye kuna ule binti yake kamwacha, yani binti kamwacha mama, yeye anashindwa nini kumwacha mwanaume ama mtu ambaye amekutana naye ukubwani? Kwa hiyo anasisitiza kile ambacho amekiamua kwamba ni kweli amemwacha Diamond, tofauti na vile ambavyo Mange anasema kwamba haiwezekani Zuchu kumwacha Diamond. Sasa baada ya kuwa amejibiwa hivi, Mange akaja kuweka ujumbe mwingine tena kumjibu sasa Zuchu. Ni picha hii ambayo imeandika King'ang'a, halafu akaandika sasa caption, adadarike nani we kijuso? Wache kudadarika wewe, unadhalilishwa kila kukicha na mwanaume ila bado wa mganda kaluba nyambafu, mpaka meneja wako Doris umegombana naye sababu alibeba mimba ya Dai, na bado umeng'ang'ania mwanaume King'ang'a wa hedi wewe. Yaani huwezi hata kuwa na manager cause mwanaume ana bado unamng'ang'ana. Pole shoga yangu. Nyie roho inakutoka kwa Doris vile hujui status ya mimba kama katoa au ipo. Mpaka umefukuza madansa wote kisa walienda baby shower birthday party ya Doris. Jamani, King'ang'a katimua madansa kisa wameenda party ya mke mwenzie aka meneja wake wa zamani. Nyambafu leo mpaka naleta umbea wa hapo huku. Ulivyo zero brain, umechukia best yako wa miaka na miaka ila Dai bado unamng'ang'ania. Nyambafu, roho inakuuma. Doris kakuruhi mpaka kumbebea mimba, mbona wewe ulimfanyia Alia? Mjalana wewe. Alafu unapendaga sana kugezi maisha yangu. Last time tumechambana ulisema naishi store, nikaingia live nikakushushua dakika hiyo hiyo. This time una guess mtoto wangu kaniacha. Niseme mara ngapi mwanangu sio mtu wa mitandaoni? Ndio maana relationship yetu haiko huku. Au nikupostie chat na FaceTime calls ndo ujue? Na hata mwanangu angekuwa akaniacha, ni bora mie ninaye huyo mtoto wa kuniacha. Je, wewe ambaye mayai yamemalizwa na kaandika hapa kitu, uko 35 now, mami viai ndo vinajikaukia kau hivyo. Sasa kama ambavyo umeona ni vita hii tena nyingine imeibuka kati ya Mange Kimambi pamoja na Zuchu, na hiyo ni baada ya Zuchu kumjibu akimweleza kwamba kama yeye Mange ameachwa na mwanaye hataki hata kumsikia, vipi yeye mshinde kumwacha mtu mzima ambaye amekutana naye, mtu ambaye amekutana naye ukubwani. Lakini Mange amesema kwamba yeye na mwanaye wako vizuri na ushahidi anao, lakini sijui kama atashare, lakini anasema je, ni kupostie ushahidi uone kwamba we all good au vipi? Kwa hiyo ndio hivyo, vita vimeanza kama ambavyo najua. Naamini kwamba sio mwisho kwa Mange hapa, pengine atamdondoshea bomu jingine, lakini kama ambavyo umesikia alichokiandika, kuna maneno mazito ameandika katika caption yake. Hebu niambie, vita kati ya Zuchu na Mange, unadhani nani atasanda, nani atanyosha mikono? Niambie katika sehemu ya comment. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii.
Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.